Mtume sallallahu Mayahudi na ikawa yeye ikawa ni shida kubwa sana. Na katika sura zilizoteremka Madina, mwanzo akifika tu imeteremka Suratul Baqara. Suratul Baqara imeeleza kategori ya watu aina tatu. Ya kwanza waumini, innal ladhina amanu wa yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kisha akaja akazungumza walladhina kafaru kwa uchache, na pia aya mbili tatu. Kisha ikaja akazungumza munafikuna, ikawaeleza wote namna yake, kipande kikubwa sana cha munafikuna. Kisha ikaelezwa habari ya Mayahudi, sababu hii hawa ndio watu walikuwa na shida kwa mujtama wa Kiislamu. Na munafikuna ni wale wale watu wa Madina ambao wengi wao walikuwa ni mu'minuna, na kuna watu waliofanya nifaqi, waliingia kwa kuogopa tu, sasa tutafanza nini? Muhammad huyu ashakuja na nguvu na nini na nini. Wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, walibobea kwa nifaqi. Kuna watu walikuwa wakiamini, kukateremka sura haswa Suratul Munafiquna. Kwa hivyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka karibu 10 yeye apambana na Mayahudi na munafikina na mushrikei Makka, wale wakipata nguvu. Almunafiquna, qawluhu almunafiquna, hawa Dahlani katika muarikh asema ni watu katika Ausi na Khazraji, kwamba waliingia kwenye Uislamu taqiyatan min alqatli, walikuwa wakiogopea kupigana na kuuawa. Ulipoingia kwa nguvu Uislamu, basi ikawa na wao wakana yusaiduhum ala maqasidihim, wakana na walikuwa wale Ausi na Khazraji yusaiduhum, huwasaidia ala maqasidihim, kwenye maksudia yao, objectives zao, dhamiri zao, jamaatan min urbi almadina, wakiwatumikia kundi la watu wa Madina ambao kwamba amallahu basairahum, Mwenyezi Mungu ametia kiza kwenye basira zao. Fa akhfau kufrahum, wakafita ukafiri wao, ala hayatihim, kwa uhai wao. Wakana yarasu hadhihi aljamaa, yule mtu ambaye kwamba alikuwa ndio raisi wa kundi hilo la munafikina ni Abdullah bin Ubayya ibn Salul al-Khazraji. Ni huyu Abdullah bin Ubayya bin Salul al-Khazraji. Alikuwa yeye ndiye mkubwa, yeye alikuwa ndio mwenye kutoa kauli katika Khazraji na Ausi na watu wa Madina wote. Sasa alipoona mtume amekuja, imekuwa ile amekuwa si relevant tena, hasa yeye ndo akaongoza kikosi cha munafikina. Kana murashihan li riyasati ahli Madina, alikuwa yeye ni mwanambee katika kuweka watu wa Madina wa uraisi, manake alikuwa ndio kiongozi kabla hijrat Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala shaka, wala hapana shaka, anna dharara almunafiqina, Madhara ya munafiqina ashaddu ala almuslimina min darar alkufari, madhara yao yalikuwa ni makubwa kushinda makafiri, kwa sababu ni maadui within, ndani yao. Ikiwa ni msikiti walijenga mpaka msikiti, akamtume hajui. Mwenyezi Mungu akateremsha akamwambia, bwana, msikiti huo masjidun dhirar, ni masjidi wa madhara wa tafriqan baina almu'minina, waleta mgawanyiko baina waumini, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Kwenye Suratul Tauba imeelezwa msikiti ule, watu walikuwa walikenda mpaka jihadi, kisha wakitoka wakirudi kuvunda watu moyo. Wakati wa Uhud, Mtume alipopata habari kwamba Makureshi waja kuivamia Madina, akauliza watu, waonaje? Watu wakasema twende tukawapate nje ya Madina, kwa sababu watoto wa kike wataumia, watoto wataumia, vita. Mtume akaiona rai mzuri wale munafikina akasema haiwezekani bwana, tupigane hapa hapa ndani. Wakakataa. Mtume alipotoka na wakatoka na Mtume, kisha njiani 700 wakarudi ili kuvunda zile nguvu. Kwa hivyo walikuwa ni watu ni maadui ndani ya Madina. Lianna ulaika, kwani wao walikuwa yadkhuluna baina almuslimina, walikiingia pamoja na Waislamu, fayalamuna asrarahum, walikijua siri zao. Habari zozote zikitokea watu wakizizungumza na wao husikia. Wayuishunaha baina aladai, na waishi baina ya maadui, min alyahud, pamoja na Mayahudi, na wakanizipeleka wa ghairahum, kama hasala dhalika mirara, kama ilivyopatikana mara nyingi. Huyu Abdullah bin Ubay alikitoka, akatoka safari moja kenda Maka, kasikizana na watu kule, kisha akaja akakaa na kigaro akawazungumza. Kuna habari ambayo kwamba amekuja nayo kwamba lazima tumtoe Muhammad, huyu amezidi. Akasema, na kulikuwa na mtoto pale Thabit, Zaid bin Thabit, mdogo ateza, asikia yale maneno asema, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, lazima maazizi watoe hawa madhalili. Watu wamekuja juzi na jana, wamekuja kutupanda zito zetu. Yule mtoto akaja akamwambia Mtume, akamwambia bwana, bwana Abdullah bin Ubay na kigaro cha watu wasema la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Mtoto wake Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa mu'min khalis kabisa, akasikia ile habari akamwendea Mtume akasikia, nasikia babangu amesema la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal. Kwa hivyo mimi akiingia Madina nitamkata shingo yake, hata mimi nimkate mwenyewe shingo yake, sitaki mtu aniulie babangu, mimi mwenyewe nitamuua. Mtume akamwambia la, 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 mimi sikuja kama ni muuaji, sija kitaki taarikhi iseme kwamba Muhammad ameua watu wake, sijasema mimi kabisa, wala usifanye kitu kama hicho. Asisikie yule mtoto. Akatoka nje ya mje, amekuja yuko ndiani yule, aingia Madina, amuona babake, amwambia ukikanyaga hapa mimi nitakukata shingo yako, wewe usiusema la yukhrijanna. Akamwambia la, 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 sikusema. Akasema umesema. Mwenyezi Mungu fawqa sabi samawati amekuwa expose wewe.
Mtume akapelekewa habari, naye Mtume akampeleka habari, Abdullah, mwate babako ingie, wala usimfanye jambo lolote. Sasa hawa ndio watu, ile imani namna gani? Imani ya mtoto ilikuwa kubwa sana kuliko imani ya baba. Huyu Abdullah bin Ubayya alikushirikiana sana na Mayahudi, akiitwa rasul munafiqina. Wal asas alladhi kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ile asas msingi alokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yakbala ma dhahara, alikiyakubali yale yaliyodhihiri, wayatruku Allah ma batan, akiata yale yaliyofitamana. Alikuwa hasikilizi maneno ya wale wanasema hivi, yule anasema hivi, yule anasema hivi, akiyawata. Walakinahu alayhi salatu wassalam maa dhalika, na hivyo pia Mtume juu ya hayo, kana la yaamanuhum fi amalin ma, alikuwa hawajiaminishi na kwa jambo lolote, katika jambo lake lolote alikuwa hawaaminishi. Na alimweka mtu akamuelezea haswa fulani na fulani na fulani na fulani wanafiki, sahibu sirri nabii, mpaka masahaba wakubwa walikimwendea yule Hudhaifa al-Yamani, wakimwendea, bwana, mimi je, niko kwenye listi ya blacklist? Mimi niko kwenye blacklist? Alikuwa hasemi Hudhaifa, shaambiwa na Mtume fulani na fulani na fulani, na wengine Mtume alikuwa hawajui, ajuao ni Mungu. Kwa hivyo ilikuwa yeye hasemi, na akitoka kwenye vita, yuenda kwenye vita, ilikuwa hamwambii mtu mimi nenda hivi. Ametoka hijra kwenda Madina, Saidina Abubakar afuatana naye, hajui ile ndiye atafuata Mtume, amwambia twende hivi tu, akitamaki aona twende hivi, ndiye ni huko ampita hivi yeye. Ile pango ilikuwako south of the north, wao walikuwa waende hivi, basi wakaenda hivi papa, akaingia kwenye pango bila, na pia hakumwambia wakati tutatoka, ghafla mwilie nyumbani tu. Akiingia mwambia bibi ya Rasulullah as-suhba, akamwambia as-suhba. Sasa pale kwenye nyumba akamwambia nani waliokuwa hapo ndani? Akasema la, kuna mtu, ni binti zangu tu Aisha na Asma. Akachelea asije wakaja watu wengine wakanino. Ilikuwa akiweka siri sana katika jambo lake lolote, ndiye apitayo ni nyingine. Akenda hata msikitini, hata akenda ndia ile alipitia ya kurudi, atapita ndia nyingine. La yamanuhu fi amali ma, alikuwa hawaamini. Fakathiran, na mengi, makana yataghayabu anil Madina, yalikuwa yamefitamana, alikifanya mambo mengi bila wao kuwa kujua atafanya nini. Wayuwalla alaiha baadhi al-ansar, na akiwatawalia baadhi ya mansar, mara akimwambia wewe utafanya hivi, wewe utafanya, hakuna. Walakin lam yuhad, hata siku moja hakumpa cheo au amri annahu walla rajulan mimma uida alayhi nifaq, mtu ambaye kwamba ametawalia unifaki, sababu Mwenyezi Mungu alimjuza manafiki ni nani.
Liannahu sallallahu alayhi salatu wassalam ya'lamu ma yakunu minhum, alikuwa akiyajua. Mungu alimpa pawa ya kuweza kuangalia nyoyo za watu, akamjua huyu ni mkweli, huyu si mkweli. Ya'lamu ma yakunu minhum law wulu amalan, lau kama angewapa uwezo wa amali kufanya jambo, fa innahum bila shaka yattakhidhuna dhalika fursa, wangaliitukua ile fursa liidhrari almuslimina, kuwadhuru Waislamu. Wa hadha darsu muhimu, na hii ndio darsa muhimu sana liruasai lislami, katika wale maraisi lazima uwajue wale watu wako. Saidna Umar alikuwa hampi mtu kazi akisema mimi nataka kazi, akimtagua yeye ambaye wewe utakuwa na mahali kadhaa. Mtu akitaka kupeleka CV yake, ujua wewe una mambo ataka, ungelitaka hii kazi. Kwa hivyo alikuwa hatagui, alimfuata Mtume. Akimwambia mtu fanya wewe, Usama, wewe utaongoza jeshi, wewe utafanya hivi, wewe utatoka na mimi namna hii. Yuallimuhum alla yathiqu fil amal, ili awafundishe wajue namna gani kushika katika zile amali muhimu. Liman illa biman lam tadhharu alaihim shubhatu nifaqi, isidhihiri hata shubha kidogo ya unifaqi, au idharu ma yukhalifu ma fi lfuadi, au akadhihirisha mambo kinyume na yaliyoko ndani ya nyoyo zao. Hiyo ndio sababu kubwa Mtume aliweza kuweza wale wanafiki, aliwa isolate, asiwape majukumu. Ati wewe mpinzani wataka kumtukua awe kona wewe, atakumaliza tu. Usimlete karibu adui yako, adui yako atakampeleke mbali. Maadamu ushamjua, kaa naye vizuri tu, usimpe majukumu, usimpe uwezo wa kuweza kukuandamine. Na hivi Mtume ndivyo alivyokuwa. Muahadatul Yahudi. Sasa Mtume akaeka muahada, treaty na Mayahudi, akawafunga wale Mayahudi. Awajua hawa ni waovu, awajua hawa waweza kunidhuru, tufungeni, fanyeni mkataba ili wasiweze kuyafanya, wakiyafanya aweze kuwa punish. Hadha waqad alimat annahu kana yudadu almuslimina fi almadina fiatan, hili lilijulikana kwamba hawa walikuwa ni kinyume na Waislamu ndani ya Madina, fiatani, zipote ziwili, alyahudu walmunafiqun, Mayahudi na munafiqun. Walakini rasulu sallallahu alayhi wasallam kabila min haulai dhawahiruhum, aliwakabili hawa wa dhahiri zao. Wa aqada ma ulaika ahdan muktadahu, wakafungamana na wale ambao kwamba waliofanya alifanya na ahadi kwa muktadha ya kufanya nini? Tarkul harbi. Mtume alikuwa hataki vita, yeye ana ajenda ataka kuifuata. Sasa lazima apate amani na wal adha, isiwe leo ni hili leo lile, weka ni mkataba. Fala yujaribu wala yudhimu, hakuwajaribu wala hakuwaudhi. Wala yuharibu, fala yuharibu, hakuwapiga vita. Akiingia kwamba Banu Kainuka na Bani Nadhir, papa kana kafanya nao mkataba.
Wala yudhihim, wala hakuwaudhi, wala yuinuna alayhi ahadan, wala hakuwasaidia. Wa indahamahu bilmadina adu, japokuwa waliweka uadui wao, yansurunahu wa aqarrahum ala dini, na akawanusuru na akawaata wafuate dini yao. Hakuwavunda masinagogue yao wala kiabudu wala nini. Sasa mashruiatul qitali qad ulima mimma taqaddam, twajua yale yaliyotangulia, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yuqatilu ahadan ala dukhuli fi dini. Twajua Mtume hakupigana na mtu kuingiza katika dini, la ikraha fi dini, bal kana al-amru qasiran, bal ilikuwa lile jambo lina upungufu ala tabshiri, katika kubashiri wal indhari. Aliona kwamba lile jambo bado lina taksiri, kuna namna, kuna mikakati mbalimbali ya tabshiri na indhari. Na hapa twafundishwa kwamba katika jambo lolote lazima ulijaribu kulihasibu, hasibu kabla an tuhasabu, kulipima, kuangalia wataweza kutengeneza vipi. Mtume ameingia Madina, Waislamu wameshakuwa wale watu wa Madina si watu wa Maka, walikuwa washakuwa Waislamu wengi sana, lakini still alikuwa taka tabshiri na indhari, aangalie wamefika wapi, wamekoma wapi, waweza wapi kufanya. Wa kana Allahu subhanahu yunazilu alayhi min al-aya, na Mwenyezi Mungu alikuwa akimteremshia katika aya ma yuqawihi ala sabri, yenye kumtia nguvu kwenye subira, amama ma kana yulaqihi min adha Quraish, kwa sababu kuna na external enemy, kwa yale ambayo kwamba akiyapata kwa udhia wa Makureishi. Wa min dhalika, na katika hayo ni kauluhu, ni neno lake Mwenyezi Mungu fi suratul Ahqafi, katika suratul Ahqafi Mwenyezi Mungu akamwambia fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, subiri kama walivyosubiri ulul azmi. Nabii Musa amekwenda amewapeleka mpaka kwa Mungu, huyu Mungu wamsikia Mungu, kisha akamwambia tataka kumuona haswa. Wala tastajil lahum, usifanye haraka na wao. Mtume alikuwa ana bidii sana, wageuke wape. Maka kule ilikuwa mpaka Mungu akamwambia namna gani Muhammad, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, e Muhammad, sikukuteremshia hii ni Qur'ani ukapa ikawa wapata taabu wewe. Faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, si kazi yako hii. Wala tastajil lahum, usifanye haraka wewe kwamba teremshwe adhabu wafle mbali. Wakana, na ilikuwa mengi kathiran, ziko nyingi hikaya namna hizi, ma yakusu alaihi ambao ikhwanihi, ambayo yakikusu, ambayo yawahusu wale, yaeleza Habari za ndugu zake minal mursalina kablahu, mitume ndugu zake mitume kabla yake. Lengo nini? Liyuthabita bihi fuadahu, ule uzidi moyo wake kuwa na nguvu. Walamma izdada tughyanu ahli Makka, ilipozidi tughyani watu wa Maka, manake kile tughyani watu wa Maka ilipita mipaka, mpaka wenyewe watu wa Maka wakawa na Muhammad, manake walimtoa mtume. Mtume akaenda Taif. Alipokwenda Taif akapigwa kwa mawe, akarudi hajui ende wapi. Akatoka baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, akatoka mmoja katika wao watu wa Maka, akamshika mkono akampeleka Maka, akamwambia Muhammad yuko tini yangu, tini ya himaya yangu, mfanyavyo bwana sivyo. Si tu wakafanya sanctions, wasinunue wasiuze. Maka hakuna makulima, wanategemea vitu kutoka nje. Msafara ukija ukiuza chakula, ukiuza nini, wao hawana ruhusa kununua wala hawana ruhusa ya kuuza. Wakafungiwa kambi kubwa Sheikh Abi Talib, na kukafanywa mkataba huo ukaangikwa Alkaba. Wale wale wakaona jamani, hii sana ni hii sasa ni haiwezekani, si Waislamu wale wale makafiri. Miaka miwili miaka mitatu watu hawali chakula, watu wala nyasi. Sasa ilipozidi ile, Mwenyezi Mungu akawatolea wale watu wa Maka wakamnusuru yeye. Walamma zdada tughyanu ahlu Maka, ilipozidi zile tughyani, ubabe watu wa Maka, aljauhu ila alkhuruji min darihi, ikawa ni mategemeo ni kutoka. Baada anitamaru ala qatl, baada ya kuwa wao wametaka kumuua, manake walikaa chini, suluhisho ni lipi? Jamaa akasema huyu atolewe mji. Akasema akitolewa huyu atakwenda kujikusanya na watu wake, atakuja kutupiga, tumfungeni. Tukimfunga huyu watakuja watu watamfungua, lazima atapata sympathizers, basi tumuueni. Wakakata shauri kumuua, ikabidi atoke. Fakanu humul badiina bil idaa, wakawa ndo wa kwanza kwa uadui ala almuslimina, haithu akhrajuhum min diyarihim bighairi haqq, namna walivyotoka katika majumba yao bila ya haki. Fabada alhijra, baada ya kugura, adhina Allahu lilmuhajirina biqatili mushriki Quraish. Baada ya kugura, Mwenyezi Mungu akawaambia mushriki muhajirina kuweza kupigana na Makureishi. Biqaulihi fi surat al-Hajj, wao wako Madina, wamefika Madina, walitaka kwanza kulipiza kisasi. Mtume akasema kufu aidiakum, fungeni mikono yenu, wa aqimu salah, swala kwanza ingie kwenye, msiwe na dhamiri nyingine, iwe nkupigana ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya katika suratul Hajj, udhina lilladhina yuqataluna, wamepewa ruhusa. Udhina ni kupewa ruhusa. Sasa mumepewa ruhusa. Lilladhina, kwa wale watu, yuqataluna, Kupigana, biannahum, kwa sababu wao dhulimu, walidhulumiwa. Allowance imekuja kwamba wamepewa ruhusa, hawakuambia nenda kapigana, wamepewa ruhusa kujidefend. Kwa sababu gani? Kwamba wao wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim, na Mwenyezi Mungu katika kuwanusuru wao la qadir, ni mweza. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haq, wale waliotolewa ndani ya majumba yao bila ya haki. Illa an yaqulu rabbuna Allah, mko kwa wamenena rabbuna Allah, ndio sababu. Thumma amarahum bidhalika fi qawli surati al-Baqara, kisha baadaye zikateremka aya nyingine katika surati al-Baqara, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, waqatilu fi sabilillahi, waqatilu, piganani,